Kwa jina naitwa mimi Naike Moshi, ni mkurugenzi mwanzilishi wa WIMA, Women in Management Africa. Nashukuru wote kwa kuja hapa siku ya leo. Huu ni mwaka wetu wa tatu tunafanya hizi tuzo za WIMA, na hizi tuzo zilianza 2019 ambapo tunawapa tuzo wanawake viongozi. Na miaka yote mitatu tumekuwa tukiwapa tuzo wanawake viongozi walioko hapa Tanzania, lakini mwaka huu tumejiongeza zaidi, tumepata hata wanawake kutoka nchi mbalimbali ikiwemo Nigeria, Liberia, UAE, Dubai, watu wametoka huko pia, na pia nchi kama Mozambique pia kuna wanawake tulipata. Kwa kweli tuzo hizi zina, kama mnavyojua, tulianzisha hapa Tanzania, lakini WIMA inakuwa zaidi na kwenda Afrika nzima. Kwa hiyo mko hapa kwa ajili ya kuelezea hizi tuzo. Mchakato ulianza Januari wa kutafuta hawa wanawake, ambapo tulitangaza katika media mbalimbali, social media. Hawa wanawake wakawa wana apply hizi nafasi na kuna judges ambao wana screen hizi application zao na vigezo mbalimbali wanaangalia. Kwanza, huyo mwanamke lazima awe katika nafasi ya uongozi, either awe ni head of department, awe ni C level au hata CEO level. Na pia wanaangalia achievements in terms of kwamba huyu mtu kama wewe kiongozi mwanamke umefanya nini, accomplishment zako ni nini, umesaidia jamii katika hali gani. Kwa hiyo majudges kutoka sehemu mbalimbali walikuwa wana review hizo applications, na kwa sasa hivi tumeshamaliza huo mchakato na hao wanawake 50 wameshatangazwa. Kwa hiyo tunategemea kukutana tarehe 26 mwezi wa tatu pale Hyatt kwa ajili ya kuwapa tuzo hawa wanawake. Na pia zaidi ya hivyo tulikuwa tuna category mbalimbali za hawa wanawake ambayo tuna category ya SDG Female Champion, Women in STEM, Next Gen WIMA Award, He for She Award, WIMA Abilities Award, WIMA Lifetime Award na Women in Business na WIMA Brand Champion. Hizi category nazo pia watu walifanya applications, judges wameshazi review na mshindi atatangaza siku hiyo ambayo itakuwa ni siku ya tarehe 26 mwezi wa tatu. Lakini hili jambo sikuwa peke yangu au sisi sio tu WIMA peke yetu tumeweza kulifanya. Ni lazima watu tushikane mkono. Kuna watu walinishika mkono na wengine najua mtajitokeza zaidi, wako hapa, niko nao hapa. Dada atajiintroduce kutoka UBG, pia tuna watu wa NBC na tuna mama wa UNDP. Kwa kweli naomba niseme mbele ya watu na mbele ya media, hao watu wamenishika mkono kweli. Kwa hiyo naomba wao wenyewe wajielezee zaidi ni kwa nini wamependa kusupport WIMA na kwa nini wanataka WIMA iende mbele. Karibuni.
Hello. Good morning, everyone. My name is Sike Richards. I'm the Executive Director of the European Business Group. We are a group of businesses from Europe, and we facilitate and support European investors in Tanzania. We were so started back in 2014 with the support of the European delegation, and from then we've been operating as a member-based organization for the private sector, European private sector. Why did we want to get involved with women in management? I believe it's a vital aspect. I mean, gender is a big thing for all of us, especially for women in C-level careers, in any part of employment. And there's a huge gap. The gender disparity gap is quite big around the world, not only just in Tanzania. And it is something that we all have a responsibility towards. Like climate change, we cannot ignore gender aspects in the workplace or promotion of more women in employment or more so in management at C-level positions. I'm very happy today to be sitting beside all women panel. Very proud to be supported. To sit with fellow women to advocate for more women in management, more women in C-level positions, more women in employment, in all that as well. It will take us 67 years to fill the gender gap. This is from a PwC report that I read just last night. So, I mean, 67 years is a long time, and with these statistics, there is a good chance that we will not see gender equality in our generation or even in our children's generation. So I believe it's something we all need to work together to promote, and there's no time like today. So this is why we supported the initiative, and I'm so glad to be sitting beside fellow partners of this who understand the importance of Gender mainstreaming, but also gender employment and promotion of women in employment at all levels. I'm very proud to be with these women, and thank you.
Habari za asubuhi. Naitwa Juliana Mwapachu, natoka Benki Kuu NBC Bank. Na nipo kwenye idara ya masoko ya fedha za kigeni hapo NBC. Tunashukuru kuwa hapa na WIMA. Kama NBC tumeona kwamba kuna umuhimu sana kusaidia wanawake na ku ensure kwamba tunaweka kwenye ngazi za juu za taasisi zote. Ndio maana tumekuja hapa kukaa na WIMA na kuangalia tunaweza kufanya nini sasa hivi na baadaye, so that kwenye ngazi za juu tunapata wanawake wengi zaidi. Kama NBC, mimi pia ni katibu kwenye NBC Women Forum, na NBC Women Forum imewekwa kwa sababu ya kusaidia wanawake wa NBC. Kwa sababu tumeona kwamba kuna wanawake wengi kwenye ngazi za chini, na sasa hivi kama katibu nachojaribu kufanya ni kuangalia haji tunaweza kuwasaidia wanawake waweze kuingia kwenye uongozi zaidi baadaye. So tunashukuru kama NBC kwamba WIMA wametualika hapa leo, na tutaendelea kufanya kazi kwa bidii kuwasaidia WIMA kwenye vitu ambavyo wanajaribu kuvifanya leo na kesho na kila siku. Kwa hivyo asanteni sana.
Thank you very much. I'm sorry I cannot. My name is Christine Musisi. I'm the resident representative for UNDP in Tanzania. It is such a delight and pleasure to actually support the WIMA Awards for this year. This is mainly because as UNDP, as the United Nations, we believe that women's rights and are human rights, and women's leadership is also a right. It is not just the right thing to do, it is also the smart thing to do. Women's leadership is smart for business, it is smart for development, and it is smart for everyone, even in our own households. How many of you can actually survive without women's leadership in your home? So it is on this basis that UNDP Tanzania is supporting the WIMA Awards for the 50 women who are being awarded in 2022. And as we celebrate these women, I think it's very important that we recognize that it's been through hard work, not just through a space for gender, because some of the people always say, oh, you are a gender statistic that has been brought into this position. Nobody is willing to give us that space. We need, as women, to take up that space and not be shy about the enormous capacities and abilities that we have as women. So as UNDP, we have our own gender equality strategy. We are also developing within the new program of the new 5-year program, a program on transformative leadership for women and youth. We have been supporting women and youth in all our programs, in parliamentary development or parliamentary support, in horticulture, together with the Tanzania Horticulture Association. For example, we have enabled 4,000 small-scale farmers, women and youth, to access markets in the Gulf and Europe. Aquaculture is also another area, smart agriculture, and also in environment. I think my colleague from EUBG talked about the environment and climate change. We have actually supported a number of female-headed households to be part of a program of sustainable land and water resource management, and have enabled them to access certificates of land, of customary ownership of land, which has totally transformed their lives. So we work at the policy level, at the institutional level, and also on the ground. So in that case, we would really love the opportunity to partner with all the three women here to see how we can take the awards beyond the awards to very concrete solutions that will bring gender equality faster than the 67 years, and activities that will empower especially young women into leadership.
So I'm very delighted, and congratulations very much to WIMA, but also to my fellow leaders on this table. Thank you very much.
So kama tulivyosema, WIMA ni Women in Management Africa na sisi ni zaidi ya award. Najua watu wengi mnafahamu WIMA kwa ajili ya hii annual event ambayo tunaifanya kila mwaka, lakini kuna vitu vingine ambavyo tunataka ku go deeper. Sasa swali lako kuhusu Women in Business. Women in Business ni category kubwa ya wanawake ambao ni hawa SMEs wanafanya biashara ndogo ndogo mpaka biashara za juu. Kwa mwaka huu nahisi tumefanya hii category ya Women in Business. Tumegundua kwamba wanawake ambao wako kwenye biashara ni wengi, nao pia wanahitaji kuwa recognized na kuwa celebrated. Kwa hiyo mwaka huu tulianzisha hiyo category ya Women in Business ambapo kulikuwa kuna applications za hao wanawake, hatukuwaacha. Na wameapply na pia judges wame go through the applications na of course mshindi kama nilivyosema atatangaza siku ya tarehe 26. Lakini hatuishii tu kuwapa watu tuzo kama ninavyosema kuhusu WIMA. WIMA tuna mipango mingi. Kwanza, baada ya hii event tunategemea kulaunch program yetu ya Board Readiness Program ambapo tunataka kuwaandaa wanawake katika nafasi za uongozi kwenye bodi. Kuna research tulifanya mwaka jana na watu wa Nigeria, tukaanalyze makampuni 28 ambayo yako kwenye public listed companies. Na kati ya hayo makampuni tukagundua kwamba mwanamke yuko mmoja tu ambaye ni CEO, mwanamke CEO kwenye hizo nafasi, I mean makampuni 28. Kwa hiyo female board representation ni asilimia 21 ambayo iko chini. Kwa hiyo lazima tufanye vitu kwa kuangalia numbers zinabadilika vipi. Kwa hiyo tunataka kuwaandaa hawa wanawake. Je, wanawake tunawapa training gani au tuna provide capacity building gani kuandaa wanawake kwenye hizi nafasi za bodi? Kwa hiyo tuta launch board readiness program, na kama Mama Musisi alivyosema, kuna program tunataka kufanya ya transformative female leadership. Kwa hiyo WIMA ni zaidi ya event, ni zaidi ya tuzo. Kuna vitu ambavyo tunafanya. Tuna vitu ambavyo tunafanya kama hiyo niliyosema, mambo ya capacity building, training na pia hata hizo gender diversity research report. Tuna analyze numbers, numbers zinasemaje? Maana mtu huwezi ukaimprove without measuring the numbers, huwezi. Kwa hiyo I hope nimekujibu swali lako. Kwanza hawa wanawake kama ukienda kwenye social media pages wote kwanza wanakuwa profiled na tuna share bio zao. Kwa hiyo hiyo ni visibility tosha watu kuanza kuwafahamu. Hata hawa young girls wanaanza kuona hawa these people are my role models. Pia tuna ile next gen mentorship programs. Hawa wanawake pia tunawafanyia interview, tunawafanyaga video interview. Wanawake wote 50 wanakuja wanaelezea tena katika kipindi She Leads ambapo huwa tunakitangazaga kwenye TV program, wanaelezea wamefikaje katika hii njia yao ya mafanikio, changamoto gani ambazo wamepitia, na pia wana ushauri gani kwa kijana wa kike. Kwa hiyo hivi vyote vinakuwaga aired katika social media pages zetu na pia hata katika vipindi vya DSTV MultiChoice. Kwa hiyo mtu anapata nafasi ya kujua yule mwanamke amepitia wapi, ametoka wapi, amefikaje hapa, changamoto gani amepitia. Kwa hiyo hawa pia wanakuwa ni role models. Kwa hiyo hata mtu anajiona, he, kumbe mimi naweza nikawa mfanyabiashara mkubwa. Kumbe mimi naweza nikawa CEO kwenye organization kubwa. Kwa hiyo tayari inawapa picha nzuri na wanapata watu wa kuangalia ambao ni role models wazuri.